Kuna vitu ambavyo ukimkuta amefanya bwana wako ambao wale hawajaolewa, ila amefanya mume wako ambaye wale walioolewa ama mke, kuna vitu ambavyo haviwezi kukugombanisha. Weka akilini, mwanamke mwenzangu, mwanaume. Yaani kuna vitu unaweza ukavikosa kwa kaboba ama ukavipata kwa kaboba, ukamkuta mwenzako mwenye mpenzi wake hawezi kuvipata hivyo vitu.
Mwingine hata anatafuta.
Anavitafuta kwa tochi. Umeona? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo mtakavyopitia kwenye uhusiano wenu haviwezi kuwagombanisha. Cha kwanza, kusikia maneno ya watu kwamba mwanaume wako ama mke wako anachiti. Oya, usigombanishwe na hiyo kauli. Shuhudia mwenyewe kwa macho yako. Nimemkuta kweli hapa anachiti. Cha pili, hayo yote yanaingia kwenye maneno maneno. Cha pili, wale majirani ambao mnaopenda kuzoea wanaume za watu, wanawake za watu.
Ndio mnapiga simu saa 6 za usiku leo.
Mnawapiga simu saa 6 za usiku, nimeunguliwa na nini? Naomba uje kunisaidia kuzima taa. Nyie asikugombanishe jirani wa namna hiyo. Akili kumkichwa. Jirani wa namna hiyo, tafuta namna ya kumkomesha. Namna ya kumkomesha wala sio kumchamba. Wala kwanza siku hizi kuchambana kumepitwa na wakati. Eti nakwambia una tafuta namna ya kumkomesha. Umenifahamu eh? Kuna kitu kingine ambacho hakiwezi kuwagombanisha mtu na mpenzi wake. Unajua muda mwingine tukiwa tuna chati, tukiwa tuna hasira tunagombana, pale tukiwa tumegombana, umeelewa? Mnakuja mnachati, mnachati kwa mahasira yote. Usipende kutumia hasira zako kumwelezea mpenzi wako wakati mmegombana kwenye message. Message kila mtu anasoma anavyojua yeye. Mwingine umemwandikia baby I miss you. Hapo mmegombana, lazima atakuchamba I miss you, I miss you for where, which. Usipende kutumia message wakati mkiwa mmegombana, hasa mkiwa mnasuluhishana matatizo. Piga simu, zungumza naye. Mimi nimejifunza vitu vingi sana kwenye haya mapenzi kwa umri wangu mdogo. Usitumie chati kurekebishana mlipokoseana. Pigianeni simu tuonane. Au kama mwezi kuonana, zungumzeni kwa simu. Pale kwenye simu kila mtu ana toni ambayo akizungumza unaelewa kabisa kama hapa amekwazika au hapa yuko nomo. Sio?